Ndugu yangu Billion, sasa hivi Bongo kuna shida moja ambayo nimeiona na inakuwa na mwendelezo.
Yeah.
Record label zetu nyingi sana zina fail. Sijui niseme zina fail au wewe utaniweka sawa unavyoelewa wewe. Lakini kwa nini label zinakuwa zinachukua wasanii, wasanii wanawalea vizuri, wasanii wanatengeneza ngoma, wasanii wanawabrandi, alafu at last wasanii wanakuja kuondoka vibaya vibaya.
Wote vibaya vibaya.
Yani msanii, yani wasanii wachache sana ambao wametoka kwenye hizi lebo kubwa ambazo tunazo hapa Bongo. Nazungumzia WCB Wasafi, Kings Music, lakini pia Konde Music Worldwide. Na sasa hivi unaweza ukaona lebo nyingine zimeongezeka kama Khan Music. Sasa hivi tunazungumzia kuna Mdee Music ya Vanessa Mdee. Lakini unaweza kuona vile ambavyo msanii ashatengenezwa, ashakuwa branded, ashatengenezewa ngoma hit song, ashaanza kupata shows, ashakuwa trusted mtaani. Hapa anakuja kuondoka vibaya vibaya. Vibaya vibaya, vibaya vibaya.
Anaachana vibaya na management, yeah.
Yani wanaachana vibaya. Yani kama ni ndoa inaitwa wewe sasa sikiliza. Hii ndoa kama tulifunga haikuwa ndoa, ilikuwa ndoano.
Ulikuwa umepigwa.
Ulikuwa umepigwa. Ndo kwenye record label nyingi sana za Bongo ndo picha ambalo unaliona.
Da. Ndio kwenye record label nyingi. Ni kweli.
Why is this happening to us?
Yeah.
Kwa nini inatokea?
Mimi kwa mtazamo wangu, mimi ninavyoliona kwamba kwanza hilo lipo, sio Bongo. Popote duniani yametokea. Yaani tena ushahidi wa kukuambia upo.
Yametokea.
Nikikwambia sasa hivi Kiss Daniel alikuwa anaitwa Kiss Daniel.
Kiss.
Lakini huo huo mtafaruku na kutokuelewana kwenye record label aliyokuwa nayo awali ndio amemfanya yeye akabadilisha jina na kujiita Kiss Daniel, kwa sababu alitakiwa kuacha hadi jina kwenye record label.
Kiss Daniel.
Kwa hivyo ni ugonjwa ambao upo.
Maisha yetu yashakuwa kama nyani kupanda panda mawe, miti kwa msituni kama mijusi.
Upo. Mawe anapanda mijusi, yani hapa tumeweka kama mijusi. Ni swala ambalo lipo, ni ugonjwa ambao upo. Na kwa sababu gani upo? Upo kwa sababu ni mfumo ulivyo. Ndio maana kwenye yote kwa yote wanafanya mikataba, wanaingia mikataba kwamba sisi tutainvest kwako na kutoka kwako sisi tutainvest kiasi fulani. Kwenye kitakachoingia utapata kiasi fulani, na mimi kama kampuni itachukua kiasi fulani kutoka kwako.
Ndio.
Kwa hiyo kwa wewe msanii anakopeshwa imani. Umeshanielewa?
Ndio.
Watu wanaweka hela zao, wanaamini kuna siku moja yule msanii atafanya nini?
Atarudisha hizi hela.
Atarudisha hizi hela. Anarudishaje? Sio kwa yeye kupata kwao aje alete, kupitia kazi yake ya music. Sio, umeelewa? Sasa hizi record label zina invest. Inapofika muda wa msanii kurudisha kwa record label ndio inakuwa changamoto.
Ndio inakuwa vibaya vibaya.
Wa awali zitarudi kwa sababu si kwanza bado yuko excited, msanii ametoka, yuko star, labda alikuwa anaishi nyumba nzuri, anaifurahia, na kagari kapewa, anafurahia.
Yeah, sure. Sure.
Sasa inafika muda hapa uhakika nikimaliza nalala, swali lako gumgumu.
Shakutengenezea kitanda hapo.
Inafika muda anajihisi anastahili kupata zaidi ya kile ambacho anapewa kutokana alichosainia mkataba, na anaweza kukipata mwenyewe na anaweza kujipambania mwenyewe, which ambacho sisi kwetu tunakuja kukitafsiri baadaye kama amekuwa anaweza kujitegemea, lakini ni yeye mwenyewe kuona kwamba naweza kutengeneza milioni 70 kwenye show moja, lakini kwenye milioni 70 napata milioni 20, 50 million zinaenda kwenye
Zile kile ambacho alisainia mkataba kile. Anza kujitegemea. Yeah, sure. Kwenye lebo 60 million.
6 million. So kama ni 60 millions, mimi naweza kuzitengeneza hizi na watu wachache nikawagaia kitu kidogo, alafu zingine zikafanya nini, nikabakia nazo mimi.
Maisha yakaendelea, zikabakia nazo mimi.
Kwa hiyo anaingia na tamaa. Sasa akikutana na mtu mmoja au wawili wakamshika mkono, bwana unaweza, sisi tutafanya hichi, sisi tutafanya hichi. Kwa sababu kwanza kwenye record label ni kazi ambayo huaga inakuaga ina sides mbili, lazima iwe ina wapinzani.
Yeah.
Music ni huko hivyo, music una mpinzani.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi ukamkuta eti Mavins anayetokea Mavins anapendana sana na alitoka Malians, sio kweli.
Zinaiva na WCB. Sio kweli.
Huwezi kumkuta alitoka WCB anaiva sana na wa Kings.
Na Wakinzi.
Either ikitokea watafanya chini ya kapeti, dunia isione.
Chini ya carpet.
Music inahitaji Kuwa na upinzani tena ambao unaonekana wazi, yani upo kwenye unawekwa hadharani, unapublishiwa kwamba huyu mimi mpinzani wangu, hata kama utakuwa sio wa kweli. Music inataka hivyo ili kazi za pande zote ziende. Kwa hiyo kwenye hiyo ndio unakutana na watu sasa wanafanya kweli. Mtu anapandikiziwa tu, bwana sikiliza, hizo sisi tutakusaidia hichi na hichi, sisi tutafanya. Wewe nini? Unakuta msanii anachomoka.
We nini? Ananogewa.
Au la msanii anakuwa anafanya vizuri na anakuwa na muda mwingi wa ufanyaji vizuri, consistency kubwa kufanya vizuri kwenye muziki wake.
Kwenye muziki wake.
So ule muda mkataba unapozidi kuisha, hawa wa kwenye lebo na wenyewe wanazidisha
Mahitaji,
restrictions zao. Umeshanielewa? Kwa hiyo msanii anaona so mimi kwenye maisha yangu yote mimi nitaendelea kuwa hapa.
Wanapigilia misumari. Yeah, sure.
Kitu ambacho of course hakuna mtu anakitaka.
Anapenda.
Hakuna mtu anataka mtu akae nyumbani miaka yote. Hakuna mtu anataka mtu alelewe akae sehemu moja miaka yote.
Huwezi kukaa na wazazi miaka yote.
So ni kitu ambacho kiko both sides, kina mateso, kina matatizo both sides. Kwa upande wa management na upande wa msanii.
Wa msanii
Na hili swala ni la kimaslahi.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo swala la kimaslahi lolote haliwezi kuwa sawa kwenye popote watu wanaposhia maslahi, unless mtu atoke afanye mwenyewe.
Yeah, sure.
So kwenye kufeli hiyo ni fact ya kwanza, zinatoka pande zote mbili. Lakini fact ya pili inaweza ikatokea mmetengeneza record label, mmeleta wasanii wazuri wanafanya kazi, lakini kwenye record label yenu hamna watu sahihi wa kusimamia kazi za wasanii.
Yeah.
Wasanii wanafanya nyimbo nzuri, ukikaa ukizisikiza zinaondoka, lakini zinapigwa wapi? Msanii baada ya hiyo nyimbo, ukiachana na kupata maokoto anayopata kwenye sijui kwenye YouTube sijui kwenye nini, anapata show wapi kuwafikia mashabiki zake? Sio, umeelewa? Haya, unamwekea exposure gani unamwekea ili kesho akapate collab na msanii hata kutoka Kenya, Uganda? Unakuta nani record label haina muda. Tena unakuta record label inamilikiwa na msanii ambaye yeye mwenyewe anajitafuta.
Yeah.
Ushanielewa? Msanii ambaye hawezi kukuletea msanii kutoka Kenya akwambia fanya naye kwa sababu yeye mwenyewe hajafanya naye.
Yeah, sure.
Ushanielewa? Msanii anaangalia yeye ya kwake na anataka kukumanage wewe. How come?
How comes?
Mimi nikikwambia wewe sikiza, wewe hutakiwi kuposti, hutakiwi kutoa ngoma kwa sababu mimi msanii wako natoa ngoma. Wewe utaacha kutoa ngoma kwa sababu wewe mwenyewe unahitaji.
Huwezi kuacha.
Sio, umeelewa? Kwa hivyo lazima vinakuja kutuweka sisi kwenye njia ya kupasua zile management ambazo zinakuwa zipo au record label ambazo zinakuwepo.
Tunavunja vunja.
Lazima zivunjwe kwa sababu hauwezi ukawepo tu sehemu kwa sababu tumezoeana. Yaani record label ilikuwa ni zile gang.
Tumezoeana.
Yaani kwamba mimi si mwanangu, ita mwanao. Ita mwanae na aite mwanae, aite mwanae. Tukikaa hivi tukipoa, tumekula shisha, tumekula weed kidogo, pombe kidogo, tumeweka vibe ya muziki, tumeimba muziki. Kesho tena, kesho tena the same. Umeshanielewa? Tunakuwa gang. Tukishakuwa gang tunaona kwani tusifanye hiyo record label? Wewe mwanangu si unapiga single, wewe si unapiga hicho, unapiga hichi. Wewe fanya hivi, pandisha kwenye YouTube yako, pandisha kwenye YouTube yako. Kumbe management ama record label inatakiwa na proper management ya kujua kila msanii anaachia lini ataachia. Tena iziwe scheduled kwamba bana huyu Chance ataachia tarehe hii. Kama ni sisi wote tunafanya promotion kwa kutegemeana. Management yote inafanya promotion ya Chance.
Yeah.
Haya, Ambundo ataachia hii, anaachia hapa. Kubanda atakuja kuachia tarehe 25, anaachia. Ndio wenzetu wanavyofanya. Kwa sababu wapo vizuri. Sisi hatuwezi kwa sababu bosi mwenyewe ni msanii. Anataka aitwe kwenye show, sio atengeneze show, sio atengeneze wepesi kwamba watu wake kwenye record label wapate show. Bosi aitwe kwenye show. Haya, akiitwa bosi kwenye show pale akapewa tu nafasi ya kusema achague wasanii wanne wa kwenda kwenye show kufanya naye show.
Yeah.
Haizi kutoa wote kwenye record label yake.
Hawezi.
Kwa sababu kwenye show atakosa energy.
Atakosa energy.
Inabidi apate watu wengine wa nje. Umeshanielewa? Lakini ilibidi bosi yao yeye anatengeneza opportunity, so ana grab opportunity.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo mabosi wanataka kuzichukua opportunity ambazo wasanii wanazitaka.
Yeah.
Pia inafanya record label zinafanya nini?
Zina fail.
Zina fail. Lakini pia kingine hatujawa bado na elimu ya kutosha jinsi ya kuzihandle hizi.
Ya kuzienda hizi record label.
Tunaziita tu record label kama nilivyosema. Yaani basi kwa sababu unaweza kumpata Matan, ukampata fulani, ukampata fulani. Yaani sasa hivi ile WCB haiko Jux. Sio utakuwa umenielewa ninavyosema, kwa sababu tu ana roll na Diamond huku kaenda, wanaweza kufanya collab, back vocal kwa Diamond anapiga, anaweza kaenda kwa Zombie muda wote, hata Mondi asipokuwepo anaweza kuwepo kwa Mondi. Basi tuseme ni record label, awepo kwenye record label ni msanii wa Mondi.
Yeah.
Hapana. Yaani record label Ni mbali na ushikaji na kusaidiana. Record label kwanza sio kusaidiana. Ile ni biashara. Unamchukua mtu ambaye una invest pesa ukiwa unaamini kabisa kwa strategic zako unazompangia, hela yako itarudi na zaidi.
Yeah.
Yeye ataishi na wewe utaishi. Umeshanielewa? Mnakaa chini mnatengeneza makubaliano yenye mlengo mmoja. Mnakubaliana makubaliano hayo, mnaanza kufanya kazi.
Yeah, sure.
Pesa inaingia, kila mtu anakula asilimia zake kutokana na mikataba ilivyosema. Mambo ya kunyonyana sijui ndio hizo tamaa tunasema zinakuja kutokea baadaye. Mtu anakuambia wewe nini? Wewe ile milioni 700 unaingiza, unajua unaingiza milioni 700. Aya, ni 15 tu. Utaingiza milioni 700 mwenyewe toka kwenye lebo. Leo tunavyokuja tunasema ukweli wa kuwepo kwenye lebo na kutoka kwenye lebo, tutamwangalia Harmonize. Harmonize alikuwa anafanya show nyingi sana akiwa WCB kuliko alivyokuwa Konde Gang, alivyokaa mwenyewe.
Yeah. Factors affecting record label in Tanzania.
Yeah. Umeziona ndio hizo nimeshakuambia hizo factors ya.
Ndio hizo umezitaja hizo ndugu yangu.
So sio Tanzania tu, ni duniani.
Sio mchezo. Ni duniani.
Yeah, watu wengi wamekuwa wakifanya kazi pamoja, inatokea
Hata record label kubwa pia, Sony Music, YMCMB, vitu vya kawaida sana.
Sony Music, vitu vya kawaida hivyo. Kwani Drake hawa nani hawa Young Money, kuna Young Money, kuna Cash Money hapo hapo.
Marvins penyewe hapo watu wameingia na kutoka. Akina Lil Wayne wale akina Nicki Minaj wamepita.
Umeshanielewa? Kwa hiyo hivyo vitu vipo. Ukija zamani kina Tupac unakuta alitoka Def Jam, alitoka sijui wapi kaenda Def Jam, katoka Def Jam kaenda wapi. Ni vitu ya kawaida.
Watu wana shift tu.
Ya kushift ni kawaida kwa sababu kwenye nimesema ni swala la kimaslahi. Umeshanielewa?
Ukichoka huku, ukichoka kitu unachokitaka.
Ya maslahi tena katika kitu kizuri mikataba. Mikataba ina open na close. Yaani ukishaingia unaweza kuvunja kama utafuata tu masharti yaliyopo ndani ya mkataba.
Masharti yaliyopo kwenye mkataba.
Ndio raha ya mikataba.
Ndio hayo, mwisho wa siku oh, unalia, unabidi ulipe kiasi fulani ili utoke, mara ulipe bilioni, mara unalia unalipa bilioni 3, mara si mkataba.
Ndio mkataba. Yaani huo ni mkataba. Huo ni mkataba. Huo ni nini? Na huwezi kufanya kazi na mtu, mtu hawezi kuinvest kwako bila mkataba bro.
Na wasanii inabidi wajue kwamba mikataba anayoingia mwanzoni wakiwa wanaingia kwenye lebo, wajue kabisa kuna siku tu wataichoka hiyo mikataba na itawalemea.
Tena sio milioni. Na itawalemea.
Kwa hiyo waache kuja kulia mbele zetu wakati mwanzoni wakiwa na shida wanaenda kusaini ile mikataba wanajua.
Kwa hiyo wawe na akili. Wasitumie ile excitement ya kutangaziwa na kusajili
Na kusaini WCB
kuacha kufuatilia maslahi yao waje kutuletea sisi baadaye.
maslahi yako. Umesaini 70% kwa 30, alafu baadaye unakuja kulia mbele yetu kwamba unadaiwa mihela kibao.
Kwa 30 saizi unalia. Sisi mashabiki tukusaidie nini?
Yaani sisi tunakuwa tuna msaada na wewe kabisa.
Sisi tutachukua majani yetu hivi kama hivi hivi, hatupo, tumejificha.
Tutajifunika. Tutajifanya kama hatukuoni. Yaani kama hatukuoni. Yaani ukisaini mkataba kwenye lebo yoyote Bongo, iwe WCB, iwe Kings Music, iwe Konde Gang, iwe Mdee Music, iwe Marvins, iwe Sony Music, ukisaini mkataba huko msanii, sijui 60% kwa 40, 70 kwa 30, 50 kwa 50, hiyo ni ya kwako
Soma iwe sijui Mdee Music, chochote kile kenye mkataba wa usanii, hiyo ni yako, na uhakikishe mkataba wa watu unaufanyia kazi sahihi sahihi kabisa, kwa sababu sisi hatuwezi kuingilia kitu ambacho ulikikubali.
vizuri kabisa. Isije kafika siku unatoka ulikikubali mwenyewe mwanzoni, sio unakuja unatoka alafu unaanza kutulilia, oh, nadaiwa bilioni 1, nadaiwa bilioni 3, nadaiwa milioni 500.
Unalia nini? Kalipe. Wakati sisi hapa tuko mitaani tunatafuta maisha yetu, tunapambana, hatupati.
Hizo hela ulizokuwa unakula wewe kwenye show sisi tulikuwa tunapata. Hizo hela unazoingiza digital sisi tunapata.
Wewe from nowhere tu, wewe from nowhere umetoka kwenu kutwi, una gari, umekaa kwenye nyumba ya 500,000, kila siku unakula, unavaa nguo mpya, unapewa nini, una bando, una wifi, una kila kitu, hujatoa hela yako mfukoni hata shilingi moja.
Nyumba 500,000 gorofa. Unaendesha kila siku unapigwa na AC. Hata shilingi moja.
Days in, days out, days in, days out.
Unakuja
Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne. Ha, unataka tena yule aliyekuwa anaweka hela yake chini anakulea wewe yani sasa, yani wewe sasa ndo yeye tena unamwona anakuonea.
wanakuja kutia huruma. Yaani unaanza kumlilia Diamond hela. Unarudi unaanza kumlilia Harmonize.
Yani kwamba Harmonize anakuonea au Diamond anakuonea.
Unaanza kumlilia tena Alikiba anakuonea. Diamond anakuoneaje?
Basi sawa, basi sawa, tufanye hivi, tufanye tujakubaliana mikataba, mimi nikupigie hesabu yangu yote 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 nimetumia kwako.
Harmonize anakuoneaje? Alikiba anakuoneaje? Ambao nimetumia.
Yote ilipe uende.
Si utarudi Ifakara.
Kwa sababu hata hiyo 500 au 600 huenda ikawa ni ndogo sana kwenye nanili.
Ni ndogo sana kwenye matumizi ambayo nimeyafanya kwenye kukutengeneza wewe kuwa hapo ulipo
Lakini sasa wewe tayari ulishaingia, ulishatia saini, either dole gumba au jina lako umeliandika.
Ndivyo.
Tena huenda una mshahidi, mama yako, baba yako alikuwepo pale. Tufanyeje?
Tufanyeje?
Unataka wao walichokiinvest hela zao basi waseme wamepoteza. Malizana nao mabosi.
Malizana nao matajiri.
Ukishamalizana na mabosi njoo tukutane na sisi mashabiki.
Njoo tukutane na sisi mashabiki.
Tuambie mimi mimi nakanyaga.
Bwana, mimi nimetoka huku.
Show yangu kesho kutwa, sisi tutakusupport hivyo. Mimi nimeachia ngoma hii.
Sio unakuja kulialia.
Akulialia si hatupo nako.
Unakuja kulia, si mkataba umefanyaje?
Kwa sababu kiukweli umeanza kutumia hela kabla hujazipata.
Mara si unafanyaje? Hujazipata.
Kwa hiyo lazima uzilipe ukizifanya nini?
Ukishazipata.
Imeisha hiyo.
Sisi hatuongei sana. Ni hayo tu.
Imeisha hiyo.
Yaani sisi kama bwana ndugu yangu huko anataka leo nianguke kwenye mawe. Bwana nione nashukaje. Hapa nitashuka kama Mchina, kwani bembe kama mti si nitaanguka nao ushe.
Sisa wa.
Nianguke kama shwanshwansho.
Sisa kumao. Sasa kwa.
Kama Rambo. Simwali nilivyotua.
Umetua kama nani yule nyani.
Kama Jet Li.
Yule nyani King, Monkey King.
Mankonki nkonki.